Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katika kuelekea Oktoba 28 hapo kesho, siku ya uchaguzi mkuu, Chama cha Msalaba Mwekundu kimesema tayari kimejipanga kutoa huduma ya kwanza kwa Watanzania wote ambao watapata changamoto za kiafya wakati wa zoezi zima la kupiga kura. Akitoa taarifa hiyo, katibu mkuu wa chama hicho amesema kwa kipindi cha kampeni wamehudumia zaidi ya wananchi 7,000 waliokumbwa na madhira mbalimbali, hivyo kwa kesho tayari wamejipanga kutoa huduma hiyo kwa watakaopata changamoto za kiafya.
Tunapoingia kwenye uchaguzi huu, basi kila mtu atimize wajibu wake. Wasimamizi na wadau mbalimbali na wananchi, tujitahidi kadri tuwezavyo kwamba tuweze kuwa na uchaguzi wa amani, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunakuwa tunahakikisha kwamba maisha yetu wote yako katika hali ya usalama. Kuanzia leo na kesho, timu zetu za huduma ya kwanza ziko vile vile standby. Pale ambapo kuna uhitaji wa huduma zetu, basi huduma zetu zipo. Na tumejipanga nchi nzima, na volunteer wetu watakuwa kwenye sare za Red Cross, kwa maana ya visibility za Red Cross, na wengine hasa kwa Zanzibar. Tunaishukuru Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwamba volunteer wetu wote wamepewa vitambulisho ambao vinawatambulisha kwamba hawa ni watoa huduma ya kwanza. Ni kitu ambacho ni chema sana na kitu ambacho cha kujivunia na kizuri.